Saseni, saseni watu wangu. Pray you guys are well, mnaendelea salama, mko freshi. Safeguarding Officer Jeff hapa. Leo sina mambo mengi, ningetaka tu kuja tuongelee kuhusu hii familia ya Mungu ambaye ni ya the man of God Heze Ndungu.
I got wipes for that. Alright, hang on.
Wamekuwa wakipitia changamoto sana.
Give me a second.
The last couple of weeks imekuwa very hard sana kwao kwa mtandao. Unaona vile mambo ya Heze Ndungu imekuja kwa mtandao through the wife Mary.
Hang on now.
And this is a legend that is known ndani ya Ukorino kuimba. He's been there for quite some time.
You don't go.
But of course, what's happened of the last couple of
What words I'm going to write?
almost about a week has not been very good.
I write the sentence.
Mambo yamechemka sana huko kwa mtandao vibaya sana. Excuse me. So leo tu ningependa tu kuja kuongea kuhusu, I wish kama familia, sisi kama wazazi tungeelewa the effect ile ambaye inapata watoto wakati wazazi wakikuja kwa mtandao to bash each other.
This is a tough one, I can see
Watu huanga hatufikirii, we don't really see in advance hiyo effect ile ambayo itakuwa.
that it's a sentence.
It's one that is detrimental to the growth and development of watoto. So to my understanding, of course, Bwana Hez ama Heze ni mzee ambaye of course anaheshimika sana. Ni mzee ambaye amekuwa katika mtandao for quite some time. Amekuwa in the limelight for years. He's literally one of the gospel pioneers ndani ya Ukorino. Ni mzee ambaye ako na heshima zake.
Yeah, that's a
But of course, yeye pia ni bwana, yeye pia ni baba ya watoto, yeye ni brother ya mtu, yeye pia ni mtoto wa mtu.
yeah.
So kuna a lot that can be spoken to about Hez Ndungu ama Hezekiah Ndungu. I believe that is his full name. Of course,
Morning.
ni mtu ambaye ako na familia. He had ama he has a wife ambaye ni goat wife, na inaonekana ni kama kuna sasa the second wife ambaye ndio Mary. Hakuja kuwa na shida zozote between yeye na familia yake, at least what people have known or said kwa mtandao between yeye na bibi yake wa kwanza. Of course wako na watoto ambaye ni adults. We thank God for that. But of course kumekuwa sasa na the second wife ambaye ndiye Mary, ambaye ndio hizi mambo za mtandao zimekuja kuwa problematic.
Yeah, no one sent it to me.
So watu wangu, mkisikia kelele, niko swimming, nimekuja kuleta watoto wako ndani ya swimming, so nikaona tu niingie tu kidogo niongee kuhusu hii issue ambayo imekuwa tatanishi ndani ya mtandao.
No one sent it to me. Sorry?
But the aim of this video is not to come and bash anybody.
No, they didn't sit here. Said, okay.
That is not aim ya sisi Team Safeguarding. Sisi tunataka tu kuja kuongea kuhusu children. So hakuna mtu hananga makosa. If you're going to be a man, and when I mean a man, I'm talking about man is a species. Man can be either female or male. Man ndio nimesema ni species. Man ni kama bird. Bird is a species. Unajua bird kuna flamingo, kuna ostrich, kuna pelican, kuna dove, kuna pigeon, kuna eagle. They are all birds. You know? So naye man, hata ukiangalia ndani ya Biblia, man is a species. There is the female species and there's the male species. So when you hear me address man, don't think that I'm not including females.
You go.
They are there. So hakuna mtu ndani ya dunia that is a man that hawezi kuingia ndani ya makosa ama uweze sema wewe you are upright, you are righteous.
Alright, sister.
None of us is righteous but God. So unaweza kujikuta umeingia katika majaribu, umeingia katika some problems here and there wakati wa
Not this is a word.
mambo ya maisha. I'm gonna bring this camera close to me ili munione vizuri.
Not Jenny, but the mirror.
The lighting is not very good here, so mtaniwia radhi. So yeah, watu wangu, so literally all I'm saying is, of course, yeah, Bwana Heze amekuwa na his own shares of his own issues ama problems kama mwanadamu.
And hizo ni zake yeye na mambo yake, atajichunga, atajiangalia, atajua namna gani. Once again guys, mkisikia kelele tafadhali mjue niko in a public place, so that's why na sina microphone zangu, so because this is a live, so I don't have my gears to go live with filtration ya noise, so niko tu just open, so mniwie radhi. But before we continue, tafadhali wacha niwa invite muweze kusubscribe ndani ya Team Safeguarding. Tuna trust Mungu for 20K strong safeguarding families duniani. Share hii video tafadhali so that you can encourage your family. Tia comment yako kuhusu what you are thinking, but please let the comment be appropriate. Hatujakuja kupigana hapa, hatujakuja kurushiana words. We are not coming here to be rude or abusive to anyone. So tafadhali, when you are commenting, please think about that. Think about the children that are here. Anyway, so of course I was saying that Bwana Hez amekuwa na shida zake kama mwanadamu, na of course hata bibi yake mwenyewe ako na shida zake kama mama ama kama a lady ama kama bibi, na pia hata bibi yake wa kwanza Bwana Heze amekuwa pia hata yeye ako na shida zake because that is life. So but what is happening here katika hii mambo ya Heze na bibi yake Mary is of concern, kwa sababu of course kuna mambo ya mtandao na kuna mambo ya ndani ya nyumba, and as much as uchungu inakuja, fujo na ghasia, we have to think kabla hatujaweka mambo kwa mtandao, kabla hatujakuja kupasua mayai kwa mtandao, ni lazima tufikirie the effects, the detrimental effects of mambo ya vile itakuwa ya watoto ama hata ya familia. It's fundamental tufikirie kuhusu haya mambo. So guys, what has happened hapa between Heze and Mary is serious of concern because kuna watoto hapa. Mary yeye mwenyewe ako na watoto wadogo. According to yeye ako na mtoto mpaka na huyu bwana man of God, Bwana Heze Ndung'u, yule ambaye anadai ya kwamba Heze Ndung'u amekuwa akisema sio mtoto wake. Sijui amekuwa akidai ya kwamba bwana Ndung'u amekuwa akisema yeye amekuwa mwanamke mwenye tabia mbaya and that is how she conceived huyu mtoto wao. Of course our sister Mary yeye amekuwa akidai ya kwamba she's been a faithful woman, hajawahi kuwa na tabia mbaya, hajawahi kufanya mambo zingine huko nje, and therefore huyo mtoto ni wa Heze Ndung'u. Sasa malalamishi yake imekuwa ni ya kwamba anadai anataka wafanye DNA ili waweze kubainisha mbivu na mbichi, huyu mtoto ni wa nani. Kama sio wa Heze Ndung'u, then ijulikane sio wa Heze Ndung'u, but yeye she's 100% sure ya kwamba huyu mtoto ni wa Heze Ndung'u. So anyway, watu wangu, like I said, niko kwa public, nitageuza hii kamera kidogo so that niache kushika hawa watu ambaye tuko na wao hapa. So guys, hiyo ndio ile malalamishi bibi ya wa pili wa bwana Heze Ndung'u amekuwa naye, ya kwamba Ndung'u amekuwa akikanusha ama amekuwa akimchafulia jina huko kwa mtandao huko nje, ya kwamba eti yeye amekuwa bibi mwenye tabia mbaya, ya kwamba eti yeye amekuwa bibi ambaye analala huko nje, and apparently that is how aliconceive huyo mtoto. Lakini Mary amedai ya kwamba yeye amekuwa faithful kwa bwana Heze Ndung'u, hajawahi fanya tabia mbaya, hajawahi kwenda huko nje, and therefore what Heze Ndung'u has been saying is wrong, na amekuwa akimchafulia jina. And her allegation kwake amesema ya kwamba eti alijaribu kwa udi na uvumba kwa vyovyote vile kujaribu kumfikia bwana yake. She's very respectable, mpaka saizi anamuita bwana yake, baba ya mtoto wake, anamuita mpaka daddy. Alisema alimtumania kwa watu wengi, a few people, to try and see kama bwana Heze Ndung'u anaweza kukubali ya kuja waweze kuonana ana kwa ana, waongee ili waweze kusolve issue zao outside of the social media. Sadly, akasema ya kwamba unfortunately aliambulia patupu na bwana Heze Ndung'u hakuwahi kurejesha ujumbe, Hakuwahi kuja kwa kusema ningependa tukutane ama nini ama nini. Ikambidi mpaka bibi yake Mary aombe msamaha, na akasema hata kama nimekosea namna gani, ningeomba tu unisamehe na uweze kunisikiliza ili tuweze kuresolve hizi issues. But unfortunately, according to her, Bwana Heze hakuweza kurejesha any response ama any report ya kwamba angependa waanze kutana ama waweze kusolve hizi issues. And it is from that viewpoint ama from that angle aliona there is no any other way ya mimi sasa kuweza kuongeleshana na huyu mzee isipokuwa kwa mtandao. And that is the sad part, na hiyo ndio ile issue sisi tungependa kuongelelea leo, ya kwamba kabla hatujafika hapo watu wangu, kabla hatujafika hapo watu wangu, tufikirie vizuri. Sasa kama mimi ningekuwa advisor wa ndugu yangu Heze Ndungu, ningemwambia ingekuwa ni afadhali hata kama huyu mama mmekosana kwa njia gani, na hata kama amekuchukiza kwa njia gani, hata kama amekukosea kwa njia gani, hata kama ametenda dhambi kiasi gani, mpatie opportunity akuja kuongelesha, usikie ni nini anasema. Hata akikuja kukuongelesha haimaanishi ya kwamba unamrudisha kama mke wako wa pili, haimaanishi ya kwamba mtarejea kuwa katika nyumba moja, haimaanishi ya kwamba mtaendelea kuwa bwana na bibi. No, mpatie opportunity akuje aongee, because you don't know ni nini anataka kusema. Na pia wewe kama mtu wa Mungu, wewe ambaye ni mtu ambaye umetwanga injili for a very long time, wewe ni mtu ambaye unajua jinsi ya kusamehe, because kweli kama wewe uko ndani ya Mungu, na mimi ninajua na ningependa kuamini ya kwamba uko ndani ya Mungu, you know jinsi ya kusamehe, kwa sababu hata sisi wote tulikuwa ni watenda dhambi. Biblia inatuambia all men fell short of the glory of God. Tulikuwa watu wenye dhambi because we are the seed of Adam. Na Adam, the first Adam fell, alianguka na akatoka, yeye mwenyewe alijitoa ndani ya will ya Mungu akaenda into the will of his own wakati alifanya camp na the enemy ama Satan. So the second Adam, Jesus, ndiye alikuja na akatusamehe. Kama sasa Yesu alitusamehe, mbona sisi tusisamehe watu? So mimi kama ningekuwa your advisor, Bwana Heze Ndungu, ningesema ungempatia bibi yako wa pili Mary opportunity ya usikie what is it that she wanted to say, hata kama ni namna gani. You didn't have to be alone with her. Ungechukua mzee mwingine ama hata mmoja ama wawili, uende ukae na wao chini, mwambie Mary, ningependa ukuje tuweze kukutana, but I want to let you know in advance, nitakuwa na mzee fulani ama nitakuwa na mama fulani, ili nikuje ukuje nisikie ni nini unataka kusema. That way there is no one to one between wewe na yeye. So that would have been my advice, kwa sababu huwezi jua kama mtu anataka kukuambia kitu ambaye hata wewe mwenyewe huelewi. Mambo ya familia huwa yanapiganwa sana. Shetani huwa anapigana na familia sana. There's a lot that the enemy, the devil, huwa anapigana na familia. So it would have been okay for you to just listen to her kuliko kukataa, because had you opened that door, had you gone ahead na ufungulie hiyo mlango ya kukuja kutaka kumsikiliza, I can guarantee you what is now happening would not have happened, kwa sababu wewe na yeye mngeweza kuongea kiasi, mkubaliane, okay, mimi ninaona wewe ulikuwa unafanya tabia mbaya wakati tukiwa na wewe kama bibi yangu, mimi naona wewe ulikuwa unafanya hivi na hivi na hivi, na kwa hivyo ningependa tufanye DNA ya huyu mtoto, ningependa tufanye DNA ya huyu mtoto kwa sababu mimi sidhani huyu mtoto ni wangu. Unaona? Sasa kama mngesikizana hivyo, basi mimi angesema okay, mimi sina shida, basi hata kama unataka tufanye hiyo DNA, tufanye hiyo DNA, tufanye ili tubainishe mbivu na mbichi, huyu mtoto ni wa nani? So if that would have happened, then hii issue ya mtandao haingetokea. Unaona, hii issue ya mtandao haingetokea hata kidogo. So ingekuwa mko sawa and therefore nothing would have happened. Unaona, mtu wa Mungu. So but because wewe ulifunga hiyo milango, you did not open those door. You did not open that opportunity ya hiyo mlango. That is why hii mambo imefika hapa. So let me address mambo ya watoto kabla nimalize hii video, hii live video. Sasa what has happened is serious. Is really serious. Kwa sababu sasa watoto ndio wataathirika. Vile watu wanafaa kuelewa, sisi kama wazazi tunafaa kuelewa ni ya kwamba wakati tunaingia kwa mtandao, wakati tunaingia kwa mtandao tunaongea mambo kama ambaye yana oh, I don't know what word to use, but what has been shared online is of concern, is serious, is mambo ambaye hayafai, kwa sababu we have to think about watoto wetu, we have to think about our children. Lazima to protect jina. Unajua name is very important, na ndio unasikianga, huwezi kusikia kila mtoto akizaliwa watu wanamuita Jesus. No, because that name is holy, is very holy. It's a name that is revered. It's a name that comes with a lot of power. So ndio huwezi sikia watu wakisema, people don't just name their children Jesus. It's not. Likewise, hakuna mtu anaweza kusikia akiita mtoto wake shetani. Ushawahi sikia mtu ameita mtoto wake, wewe unaitwa shetani, jina yako ni shetani wa jehanamu? Haujawahi sikia mtu akiita mtoto wake shetani wa jehanamu. Kwa sababu gani mtu haiti mtoto shetani? Kwa sababu anajua kazi ya shetani ni nini. Therefore, names are critical. Kuhakikisha you have protected your family name is fundamental. So jina Heze Ndung'u, it's a good name, it's a beautiful name, especially if you go back to the Bible, you understand about Hezekiah. Hezekiah is a wonderful name. It's a name that comes with a lot of things that were done for God by men and women of God that were with that name. Hezekiah built the wall. Sitaki kuanza kuhubiri. So hii jina Hezekiah Ndung'u family has been tarnished kwa mtandao vibaya sana, kwa sababu jina ya Hezekiah Ndung'u ni gani? Ni Ndung'u, ni bibi yake, ni watoto wake. Wakati kumekuwa na mambo kama haya kwa mtandao, yanachafua hilo jina, na kama vile tumesema ya kwamba jina ni critical. Unaona, jina ni critical, so it's fundamental, it's critical, ni necessary tuweze get this there, tuweze kuchukua understanding ya kujua ya kwamba ni fundamental kulinda jina. We have to protect the name, our names. Remember, your name is your image, because kama saizi mimi watu wakiniangalia hivi wanajua I am Safeguarding Officer Jeff. So if they don't know my name, my worth would be nothing, because my name, Safeguarding Officer Jeff, is what carries me. So unaona kama saa hiyo jina ikichafuliwa, nionekana mimi nimefanya mambo machafu, people are not going to identify that name with anything good. Unaona, therefore it's critical ku protect hiyo jina, especially kama ni jina ya familia. So to have allowed the name Heze Ndung'u ikuja kwa mtandao, ipakwe uchafu, ikuwe smeared, was wrong in the first place. So what are the effects of the children? Sasa hapa kuna watoto wadogo.
What's that? Oh, that's very good.
Hawa watoto wako na mama na wako na baba. I believe both wife wa wana Hezekiah Ndung'u kuna watoto.
Yeah. Are you doing 3 times table there, or are you doing 4 and 5?
I believe they must be adults now. I don't know kama kuna mtu ambaye si adult.
No?
Lakini of course huyu bibi Mary wa pili ako na yeye na watoto wadogo.
No, hang on.
I believe alikuwa na watoto wawili na kuna mtoto mmoja huyu ambaye anasema ni wake yeye na bwana Heze Ndung'u. Heze Ndung'u already ameshasema huyo mtoto sio wake. So huyo mtoto ni, sitaki kutaja hiyo jina, huyo mtoto ni alipata huko, bibi yake alipata huko nje. So kuna already one problem hapo. Kuna mtoto ambaye amewekwa in a very difficult place, amechukiwa regardless of what is happening. Huyo mtoto akikuja kwa mtandao after some time, kisha whatever, aone ya kwamba baba yake alisema yeye sio wake, yeye amezaliwa huko nje, huyo mtoto atajua ya kwamba mimi nimechukiwa, mimi sikupendwa from the beginning, my dad alisema I was not.
What is it?
Just go, go. Yeah. Go.
Right. Yeah.
Dad, Mommy needs the keys.
Yeah.
Mommy needs the keys.
30 seconds.
Excuse me a About that. Yes, my son. So anyway, huyo mtoto akikuja aone ya kwamba baba yake alisema yeye sio baba yake, na baba yake ikakuwa sasa wameleteana fujo kwa mtandao, akisema mimi sio mtu ambaye alikuwa anatembea huko nje, wewe ni baba ya mtoto, na baba ya mtoto anadai ya kwamba anataka DNA. That child will feel ya kwamba alikataliwa from akiwa mdogo, and kutakuwa na shida. Huyo mtoto ataanza kusuffer what we call trauma, ya kwamba mimi baba yangu hanipendi, mimi ni mtu ambaye nilikuja nikalete shida between my dad and my mom. That is already a problem. Na sisi kama Team Safeguarding tunakashifu sana mambo kama haya because it does not help children growth and development. Inaleta trauma ndani ya watoto. So it's fundamental, tafadhali, hata kama kuna mambo kama hayo, hata kama wewe ni baba, hata kama wewe ni unasikia kwamba umekasirika sana na unajua bibi yako alifanya kucheza nje, alicheat ama whatever the word name tunataka kutumia, please do not say that kwa mtandao. Do not say that in front of a child, kwa sababu itamdhuru huyo mtoto. Wewe enda ongea na bibi yako, wewe enda wewe na bwana yako muongee, talk, muweze ku decide kudeal na vile mtadeal na nyinyi wote wawili, lakini tafadhali do not discuss this in front of the child ama kwa mtandao, kwa sababu hiyo mambo itakuja ku affect mtoto. Of course kuna hawa watoto wengine I think walikuwa ni wa Mary, Mary alikuja na wao. Of course those children definitely sawa wanafikiria kama huyu baba ambaye we thought that ni baba ya our brother or our sister. I don't know if that child wa Mary ni boy ama ni girl. Kama yeye tulikuwa tunafikiria ni baba yetu na amekataa his own blood, hata sisi definitely hatupendi. So already kuna rejection imeingia ndani ya hiyo familia, na kuna watoto sasa hapo wanaanza kusema, "Hey, we thought this man was going to become our dad, this man was going to be the real dad," because of course baba yao watoto wengine wawili na Mary hawajatajwa hapa. I don't know about the issue and it's not of concern. So definitely there's a problem, a big problem. Kuna watoto pia wa Heze Ndung'u na bibi yake Goat Wife. Hao watoto, I think most of them are that tumeona kwa hospitali na nini na nini. So of course hao watoto sasa watapitia what we call social media shame. Unajua wakati wewe mama yako na baba yako ama hata kama ni because Mary ni mama ni kama their stepmom kiasi either way because ameolewa na baba yao. So and especially from an African tradition you still have to acknowledge that hiyo ni bibi ya baba yako and therefore ni kama mama yako kiasi. So kuna hiyo shame mnapitia kama familia ya kwamba sasa hao ndio watoto wa wale ule Heze Ndung'u ule ambaye ni mlevi, ule ambaye anakunywaga anakuwa kwa pub, ule ambaye anatoanga kiremba anaweka chini anakunywa. This all sort of what has been discussed, sitaki kurudia hapa, is worrying, is of concern. Hao watoto sasa hawezi kwenda huko kwa mtandao waanze kuongeongea. Yes, they have their own life na najua they should not be bashed because wao sio Heze wala sio Mary, but of course kuna hiyo saga, kuna hiyo force inakuja na hiyo mambo ya kwamba baba yenu na mama yenu wako kwa mtandao wanatukanana, wanaongeleshana vibaya, wanafanyana nini. All those things are going to affect the image of hawa watoto. Hawa watoto wakijaribu kuongea watakuwa na nyamaza, wewe nyamaza, wewe ni kama baba yako, wewe ni mlevi. Wewe na wewe nyamaza, wewe you're not different from your mother. Mama yako anazaa huko nje na watu wengine na ameolewa. This is going to affect these children. So tafadhali wazazi, before we start opening our mouth on social media, let us think, let us go back to our senses and think about the effects of children and how whatever we are about to say on social media is going to affect our children. It's critical we think about this, because if you are thinking about this, then definitely you are going to think, you are going to censor what is it that you are bringing out there on social media. Otherwise, some of these things that we are bringing without thinking are going to completely destroy our children's image on social media. Yeah. So ni hayo tu watu wangu, ningependa kuwashukuru sana. Ningependa kuambia watu please, once again, hatujakuja hapa kukashifu ama kumwongelesha vibaya Heze Ndung'u. I still believe yeye ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu anapitia mambo yake. Hatujakuja hapa kujaribu kumkashifu ama kumkemea Mary.
Because I believe she's also a woman of God. Yeye ni mama, yeye bado ni bibi, so yeye ni daughter wa mtu. She is also a woman of God. Therefore tumekuja tu hapa kusema tafadhali, kama kuna mambo yengine mnafikiria kurelease kwa mtandao, censor what is it that you're going to release out there, because usahau, internet does not forget. It does not forget, whether it's now or 20 or 60 years, as long as the earth remaineth, unless the ekobanio, unless the earth iishe, internet will be there. And regardless of whether it's now, 5 years, 20 years, 50 years, even if we are not going to be there, us, our children and our children's children will still be there. And sadly, they will see these things on the internet. Therefore, the detrimental effects of what you are saying, what you are doing right now on social media will still be there. So think about that. Yeah. So watu wangu, asanteni sana for loving us. Asanteni sana for sharing this message. Thank you for commenting. Please subscribe to Team Safeguarding. We are trusting God for 20,000 strong safeguarding families duniani. We believe that family is everything, and safeguarding children and young people must be everyone's responsibility. I'll see you guys very soon in my next video.